Mimi naitwa Idris Sultan, mimi ni kama director na pia ni creative director wa hii show ya Bingwa. Pia mimi ni bingwa katika hii show ya Bingwa. Kwa hiyo kazi yangu kubwa sana sana kuweza kuhakikisha kila kitu ambacho kinatakiwa kufanya kwenye hii show na kuweze kuwa kuna fun, kuweze kuwa kuna creativity, kuweze kuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika ambavyo viweze kuwasababishia hawa ambao wako katika ile nyumba ndani ya miezi yote hii miwili wasiweze kufeel kama ni miezi hii miwili, kwa sababu unajua tukikaa ndani ya nyumba moja ya kwetu sisi wenyewe nyumbani ndani ya siku moja tunaboreka. Sasa hizi miezi miwili tunakaaje? Hawa ni watu ambao wako maarufu kwenye social media. Hawa ni watu ambao wako tuseme ni kama addicted na social media. Kuwaingiza katika hii nyumba kwa sababu ya kuja kutoka na kuja kushinda ushindi wa milioni 10 pamoja na gari ni vitu ambavyo of course ni vikubwa. Kwa hiyo unawekaje waweze kufanya vitu kama hivi? Lazima tuwekee challenges ambazo kubwa sana zinazokuja kuweka katika mazingira kama haya ya kuweza kufanya hichi kitu ambacho tunakifanya leo. Unajua washiriki wa safarini kama vichaa. Kwa hiyo kumwekea kichaa matarajio ni ngumu sana kiukweli. Mimi siwezi kujua ambacho ninachotarajia, lakini ninachojua kabisa ni kwamba sijui kama tutafika miezi miwili. Yaani hilo ndo mimi ambalo linanifanya napata ni wasiwasi wa kwamba jinsi hao walivyo, yani wako moto moto sana, yani ule moto moto sijui yani mimi kama ninaweza kuwa manage kufika katika miezi miwili. Yani ni challenge sio kubwa kwao tu, hata kwangu mimi kuweza kuwa manage watu wote kama hawa ambao wana personality ambazo zina clash, ambao wakikaa katika nyumba moja kuna mwingine hataki mwingine awepo. Unawekaje katika sehemu moja ambako wanaonana, ukitoka jikoni mkuta bafuni huyu hapo. Kwa hiyo sijui kusema kweli, mimi mwenyewe sijui cha kutarajia. Mwenyewe nasubiri kuwa surprised kama wewe tu. Kila wiki, kila siku ya Jumamosi kutakuwa kuna show ya live ambao watatoka watu, sio mtu mmoja tu, ni watu watatoka. Mimi ni mtoto wa vitu kama hivi. Ni tuseme ndo nimezaliwa kwenye jambo kama hili. Na haimaanishi haya mambo yanakuaga tu kwamba ndo mtu akitokea hapa ndo anakuwa ameshakamilisha kila kitu. Hili ni jambo la kuweza kuvumbua vipaji, kuweza kumuingiza mtu kwenye platform. Hii ni sehemu ambako ukiwa na vitu vyako vingi sana, hii ni moja ya sehemu ambako unaweza kwenda kutobolea. Kwa watu wengi sana unaweza kukuta kuna mwingine ana talent ya tofauti kabisa. Kama mimi sasa hivi nimeshafanya madude mengi kweli, yani kiukweli. Kwa hiyo ukiweza kuuliza hata mimi Idris nimefanya nini sasa hivi, yani kama makachumbari, yani mimi kama ni soko sijui nini. Kwa hivi vyote nimeweza kusaidiwa na platform ambayo ilikuwa ni kama hii reality show ya kuweza kuninyanyua hapa. Kwa hiyo I think it's a big platform kwa watu wengi sana sana, na sio kwamba siku zote tunazifanya kazi labda ni za muziki au ni za kuigiza au ni za nini. Kuna hili swala, kuna watu maarufu tunawafuata kwenye social media na hatujui yeye talent yake ni nini na nini. Tucheze humu.